May you receive your healing in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hizi ni minyoo ama ni nini?
Mama, sasa hii ilikuwa ni maagizo kutoka kwa watu wenye wanakunywa watu damu. Waliniambia kwamba inafaa nishike mimba, lakini ikifika wakati wa kujifungua wataitoa. Emmanuel, mpenzi wangu, naomba unisamehe. Ni nguvu za giza zilikuwa zinafanya kazi. Tafadhali mume wangu, nimerudi na nimerudi na upendo wote. Nimekuja tulee watoto wetu vile tulivyokuwa tumeagizana.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Lynn, ningeomba ukaribie hapa ndiposa nikaweze kukusaidia. Bwana Emmanuel, naomba unisaidie na maji. Kuna ile maji yenye tulikoroga kabla bibi yako ile damu iweze kumwagika.
Yes.
Naomba uniletee hapa ndiposa tukaweze kukunywisha bibi yako, tumtakase, tumrudishie ufahamu wake.
Mama uko sawa? Mama uko sawa?
Niko sawa.
Karibia hapa. Sasa unajisikia uko sawa.
Hata naona amefua nguo iko na maji. Nimwekee juu huko.
Sawa.
Mkunywishe hayo maji na unavyoendelea na kumnywisha useme unaomba amani katika familia yako. Kumbuka unaomba amani ndiposa mkaweze kuishi katika hiyo furaha. Unaweza umkunywishe ukimwambia unaomba amani katika familia yako mara tatu, alafu tena utarudia mara zingine tatu, hizo zingine za mwisho za tatu ukisema aje, nafungua bibi yangu akili yake.
Sawa.
Mara tatu, mara tatu tatu.
Sawa.
Sasa unaanza na kumwombea amani, alafu hiyo ya pili ndio utakuwa unamrudishia ufahamu wake.
Sawa.
Mara tatu pia.
Naomba amani
Katika familia yangu unamkunywisha mara moja sip. Naomba amani katika familia yangu.
Naomba amani katika familia yangu.
Unamkunywisha.
Naomba amani katika familia yangu mara ya pili.
Pili,
Naomba amani katika familia yangu.
mara ya tatu.
Naomba amani katika familia yangu.
Saa hii si amani. Nimekwambia amani unaombea mara tatu. Saa hii unamwombea afunguliwe akili yake ndiposa akaweze kukufahamu.
Sawa daktari.
Saa hii unamwombea ufahamu. Narudishia bibi yangu ufahamu katika jina la Yesu. Sema hivyo.
Narudishia bibi yangu fahamu katika jina la Yesu.
Moja,
Narudisha ufahamu kwa bibi yangu katika jina la Yesu.
pili,
Narudisha ufahamu kwa bibi yangu katika jina la Yesu.
May you receive your healing in the mighty name of Jesus.
Amen.
Niko wapi?
Tuko nawe hapa kwa ofisi yako.
Emmanuel, ni wewe?
Yes. Mimi mama.
Nafanya nini hapa? Mamangu ako wapi?
Mimi mama. Mother.
Mama, mamangu mzazi. Mama, unanipenda venye nakupenda kweli?
Nimekupenda.
Mama.
Hey. Daktari, akili yake imerudi.
Niambie mama. Akili yake imeweza kurudi sawa, sahi ameweza kukufahamu.
Eh.
Na usini Abigail mtoto wangu, mambo mamangu.
Hapana, usiniguse.
Kwa nini mama, mbona hutaki nikuguze na wewe ni mtoto wangu?
Ulinirusha.
Dada yako wapi?
Ndo huyu.
Njoo, njoo mwanangu, njoo. Nimekuletea peremende.
Hapana, hapana, sitaki.
Ongea na mama kwanza, ongea na mama, ongea na mama.
Umefanya mtoto nini Emmanuel?
Sawa. Ongea naye, sawa. Huyu ni mama.
Emmanuel, umefanya mtoto nini Abigail?
Daktari.
Njoo mamangu, njoo.
Mbona?
Njoo unihug.
Enda kwa mama, enda kwa mama.
Njoo unihug. Nakupenda. Nakupenda, sawa. Susan ako wapi? Susan ako wapi?
Ako shule.
Ako shuleni. Na wewe mbona hujaenda shuleni?
Nilitaka kukuona.
Ulitaka kuniona? Haya, nimerudi sasa, sawa. Nitakupatia peremende. Mama. Samson ako wapi?
Ametoka kidogo.
Ameenda wapi?
Ameenda mahali.
Mahali?
Anarudi.
Mama, najua nimepotea sana, lakini naomba unisamehe tafadhali.
Samson aliniingiza, alinipeleka kwa watu wa Illuminati, watu wa cult. Sijui kama unawajua hao watu wa kunywa watu damu. Amefanya nikatumia pesa za Emmanuel sana, maisha yangu ikaenda ikakuwa sawa, nikidhani niko sawa. Naomba unisamehe tafadhali.
Nimekusamea. Na huyu ni nani?
Nani huyo?
Huyu? Huyu ni nani manafaa mtoto wa shule huyu?
Huyo anaitwa Fidel.
Amekuja kufanya nini hapa?
Tulikuwa na yeye kwa hiyo chama yenye Samson alituingiza.
Fidel. Wewe ulikuwa unaharibu mtoto wangu? Eh? Fidel, naongea na wewe. Umekuja kufanya nini hapa?
Hata sijui venye nilifika huku.
Ondoka kwa hii nyumba. Ondoka kwa hii nyumba.
Uongee ulikuwa unaongea bwana. Ongea na ujasiri.
Ondoka, unaweza ukatoka?
Sauti imepotea wapi sasa?
Naam, naweza toka lakini.
Ongea.
Basi toka. Mtoto wangu.
Naam mama.
Mama hawezi toka, oh, mama, huyu hawezi toka hivyo. Kumbuka kuna vile tuliona na daktari,
Asante.
Asitoke saa hii kwa sababu kunayo mambo ambayo ningetaka aweze kuyazungumza.
hawezi toka hapa saa hii.
Kwa hivyo kwa saa hivi asitoke mpaka wakati mwenye sisi mimi mwenyewe nitamwambia atoke. After ameshafanya mambo yale, ameshazungumza yale mambo nilikuwa namtengeneza ndo ayazungumze.
Lakini mama, kwa mambo yote namlaumu Samson. Samson wakati alipata mali ikiwa sawa ikiwa tamu kwake, aliniambia na kuja kuniamuru kwamba tuende kwa mganga. Tulienda kwa watu wa kunywa damu, watu wa kumpatia mali. Ndio kwa maana sasa vichwa vyetu vilikuwa vigumu kabisa, tu ukitukelesha tu kwa tunakusikiza. Naomba tu nisamehe mamangu, mimi ni mtoto wako, mwanao wa kipekee tafadhali. Nisamehe.
Nimekusamea. Na usirudie kwa hiyo maneno, umesikia?
Nimesikia mama.
Eh, huyu ndio bwana yako, unamuona?
Emmanuel.
Unaona ile gari ambayo nakimbia nayo?
Ndio.
Huyu ndiye amenunua. Umesikia?
Nasikia mama.
Hiyo nyumba ambayo unaona hiyo. Si babaka alikufa akatuacha kwa nyumba ya udongo.
Ndio.
Sasa wewe unakimbia mwenye ambaye ametutolea aibu nje. Unaenda kwa mtoto wa shule ambaye hawezi kukusaidia. Ah, huyu ni mtoto wako. Ulienda majuu ukamwacha akiwa mdogo. Ule mwingine ni mkubwa. Unakuja kama tumbo yako imefura. Hizi ni minyoo ama ni nini?
Mama, sasa hii ilikuwa ni maagizo kutoka kwa watu wenye wanakunywa watu damu. Waliniambia kwamba inafaa ishike mimba, lakini ikifika wakati wa kujifungua wataitoa.
Hizi ni minyoo ama ni nini?
Mama, sasa hii ilikuwa ni maagizo kutoka kwa watu wenye wanakunywa watu damu. Waliniambia kwamba inafaa ishike mimba, lakini ikifika wakati wa kujifungua wataitoa.
Sawa, nimekusikia.
Ndio.
Na Susan hayuko, ako shule. Umesikia hivyo?
Nimeambiwa na Abigail.
Basi utarudi kwa bwana yako.
Ni sawa mama. Emmanuel, mpenzi wangu, naomba unisamehe. Ni nguvu za giza zilikuwa zinafanya kazi, tafadhali mume wangu. Nimerudi na nimerudi na upendo wote. Nimekuja tulee watoto wetu vile tulivyokuwa tumeagizana.
Yaani nikuulize, after kunifanyia haya maneno yote, aibu kibao, kunitusi mbele ya watu, kunikana hadi mtoto, haukuwa unaona unafanya kitu mbaya?
Haikuwa kupenda kwangu, ni ndugu yangu ndiye alisababisha hayo yote.
Na wewe huwezi control hata upige magoti uombe Mungu, Mungu akuondoe na hizo chama mbaya.
I'm sorry to say so, lakini sasa unajua nguvu za giza.
Si hata it's better mimi unikane lakini usikane mtoto.
Nimesema ni nguvu za giza ilinifunga macho. Naomba munisamehe tafadhali, munikaribishe.
Okay, Lynn, mimi naye nakupenda. Na kama singekuwa nakupenda, singepigana hii vita. Na vita nimepigana, ni daktari anajua na Angie. Hawa wawili siku moja, kaa na wao chini ulize ilikuwa aje, wako na everything, watakuambia tu, ni utajua kumbe huyu mwanaume ananipenda ya ukweli. Mimi mwenyewe siwezi kuambia hiyo story, hiyo story ni long. Tukianza kusema sana saa hii, itachukua hata one week kama tunaongea tu. Sikuficha hata sikudanganyi. Mimi nawe nakupenda na nashukuru Mungu sana kama saa hii unaweza ongea hivyo na amani. Au unaongea hivi na amani. Wewe saa hii tungeweza pigana, ungeweza fanya watu wapigane hapa hivi kwa hivi. Ama jina nadanganya?
Au usidanganywe, sema ya ukweli.
Yeah. Sasa saa hii naomba, nashukuru sana daktari kwa kazi yenye alikuwa anakuwa anafanyanga. Daktari asante sana.
Na Mungu azidi kukuinua juu kabisa. Usaidie watu wengi.
Amen. Amen.
Kwa hivyo umenikubali na mimba yangu?
Mimi bado nakupenda mama, usikuwe na wasiwasi.
Ni sawa.
Nakupenda.
Hata mimi nakupenda.
Lakini kitu tutafanya kwa sasa hivi, daktari, wewe tuliongea, tukishazungumza na huyu jamaa atarudi vile alikuwa. Hiyo bado haijatoka kwa akili. Juu huyu jamaa amefanya ni face a lot, nikuwe na stress kibao, nikae mjinga, nikawe na wazazi wangu huku nyumbani, nifanye chochote. Hadi mpaka hata karibu niwache Mungu. Hadi watu wa kanisa yangu walienda wote mpaka nikakosa nini washirika. So because of this man.
Nitamrudisha jinsi alivyokuwa.
Lakini Emmanuel, najua haijawa rahisi. Najua nimekukosea sana. Nimekukosea adabu. Na drama mingi tumefanya. I'm also a human being. Na ukiona mwanaume amejinyenyekea akapiga magoti, haikuangi rahisi. Jua nimefikiwa kwa kona. I'm also a human being. I'm not that much perfect. I just want to tell you, I'm just begging for you are remorseful. I'm very remorseful for the dramas which occur.
Begging you what?
Haikuwa kupenda kwangu.
What?
Na naomba msamaha tu mimi. Ni msamaha tu kama unaweza kuwa na utu.
Angie, remember when the deal is too good, you must think.
Twice.
So msiniconvince hata kidogo. Vile tulielewa na daktari ndio itakuwa, lakini wewe niliswear na Mungu.
Bana nimepitia mingi. Ni mingi napitia.
Niliswear na Mungu.
Saizi ni mingi napitia. Ni mob sana napitia.
Hata wewe lazima hii kikombe hata wewe lazima upitie hapo hapo. Vile ulinifanyia, wewe pia siku moja utafanyiwa hivyo.
Ni mingi sana napitia na nimelearn lesson. Nimelearn lesson. Bibi ya mtu sumu.
Lynn, vile mlinifanyia, kwanza huyu vile alinifanyia, afanye tu amani ikose kati mimi na wewe, yeye pia atafanyiwa hivyo hivyo.
Daktari, si unisaidie kuongea na Emmanuel.
Mi siwezi kusaidia kuomba msamaha. Wewe mwenyewe omba msamaha, ndiposa yeye
I think
Emmanuel, mimi nataka tu
mwenyewe akaweza
hakuna kitu
unisamee bana.
kukusamehe.
tunaongelea hapo, we are just wasting the time.
Ukiona mwanaume yenyewe amejinyenyekea, jua ni mingi imefanyika.
The best thing, daktari, you can do your work.
Najua nimekosea mob sana.
Just go on with your work. Tulishaelewana. Huyu jamaa siwezi ongea naye, akuje na mtu wao, tukae chini tu negotiate. Mi
Yaani hizo zote nitafanya. Hizo zote nitafanya ila naomba tu msamaha.
nikipewa za kwangu nitakusikiza, lakini kama hakuna hivyo, hakuna, sita allow everything.
Naomba tu msamaha. Mimi nakubeg tu. We ni mwanaume, mimi ni mwanaume. We ni mwanaume, mimi ni mwanaume.
At this time, daktari, just take this control.
Ukiona time nanyenyekea, hapo mwanzo sikuwa nanyenyekea, juu nilikuwa na kiburi na hiyo kiburi hainisaidii. Na nimekuja kugundua bibi ya mtu sumu, nimeachana nayo.
But ukweli Angie, ukweli hatuwezi solve hizo maneno mimi na yeye hapa. Lazima nikuwe na mtu wao. Lazima kama si hivyo utaniwacha kwa hii ofisi kama nimekufa ama wewe ni ukufe. Vitu mbili at this time.
Mimi sasa sitaki vita, mimi sitaki vita. Na haina haja tupigane.
Nani nataka vita?
Si tayari familia yako imerudi.
Hiyo kwanza hata tulishaelewana daktari.
Tayari familia yako imerudi. Haina haja unitese hivi venye unanitesa bana.
No, si hata wewe umenitesa.
Mimi napitia mingi. Mimi napitia mingi.
Ah, wewe umenitesa.
Na kwetu tuko tu wawili.
Ndio nasema wewe umenitesa.
Unaona? Napitia mingi sana. Najua nilikosea, sikatai.
Si wewe umenitesa.
Najua.
Na sasa nini nasema?
Najua hiyo, but niwe radhi bana.
Si hata mimi kule kikombe kidogo usikie vile iko.
Hapana, it's enough. It's enough. I'm going through a lot.
So that's why okay, mimi nimesema si unyamaze kwanza naongea.
Napitia mingi sana. Mi hata nimemwacha, nimemwacha. Mi naomba tu msamaha. Naomba tu nisamee.
Haya, tulia. Kama unataka msamaha, si usikize kwanza yawa.
Na hautai au mi nataka uniforgive. Nataka uniforgive.
Ukitaka msamaha, mtu wenu mmoja kuje tuelewane. Mtu wenu mmoja kuje tuelewane, mimi nipewe za kwangu and then ukuwe na maisha yako.
Sasa akuje wapi?
Lakini kama kuna atakuja hapa tu kwa ofisi ama mahali tutasema to meet, watu wakutane na waongee. Angie, si ndivyo?
Yani kweli.
Yeah.
But unaona Angie, mi nimenyenyekea nikaomba msamaha.
But kwa saa hii wewe usione ati usiniambie ati uniombe msamaha na hizo maneno ishie.
Unaona? Najua ni mingi imefanyika.
Hiyo maneno bado iwezi ishia hapa, hata kama familia yangu imerudi bado niko mimi na wewe tuko tu bamba tu bamba. Vile ulikuwa unaenda hata mimi niko tu na wewe hivyo.
I'm very remorseful for the drama which occur.
I'm just requesting and begging for your forgiveness.
Drama ni wewe ndio umesababisha. In fact, the first day bibi yangu alikuwa anatoka huko, mimi nilienda bibi yangu, mimi sikuwa expect naweza pata na mtu kama wewe. Yeah, kama ni aje, ni aje? Wewe nilikwambia aje?
Yeah. Uliniambia hivyo, uliniambia bibi yako wewe unamdhamini, hawezi kufanya kitu mbaya.
Exactly.
Unamwamini kabisa.
Na hizi aibu zote kwa airport.
When you are in the airport.
The whole airport umenipea aibu.
Yeah.
Tuikuja hapa kwa nini kwa Samson? Aibu gani umenipea hapo? Mpaka ukanipiga ukanyara hadi koti yangu. Koti yenye nilibuy tu 50,000.
Omba msamaha. Ni binadamu hukosa. Hata wewe kuna mali hauko sawa. Hata mi siko sawa. Siwezi sema eti niko perfect.
Wewe mwenyewe umefanya huyu mtoto ameteseka, mtoto ametamani hadi mama yake. Unajua mtoto akiwa na wazazi wake at least kuna ile furaha anakuanga naye aki grow. Lakini unapata mtoto anakosa vitu kama hizo. Innocent. Kwa nini sasa unaumiza soul yake? Innocent child. Why are you doing that?
Emmanuel, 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 mi kitu ningekubeg. Nisamee tu na tuongee kama wanaume.
Don't beg me, my friend.
Na kwa mami naomba tu msamaha kwa familia.
Don't beg me, my enemy. You are my enemy. Don't beg me.
Haina haja to create enmity. Hii si time ya ku create enmity. Nimenyenyekea na ninataka tu msamaha. Hiyo msamaha yako tu ndio mi naomba. Hakuna kitu ingine nataka.
Angie, ma'am, asikia vile huyu jamaa anaongea. Na nilikuambia na Lino wamefanya maneno mingi mpaka tumeaibika hadi kwa ofisi hata leo tumeaibika hapa, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Na Lynn naye naweza msamehe kama bibi yangu. Nampenda yeye. Nasema hakuwa anajua kitu nafaa kitu anafanya, juu hadi mtoto anakana, si ni kweli?
Anafanya.
Lakini mwenye amesababisha shida ni huyu jamaa. Ndiye alisababisha hizi shida zote kwa nyumba, kwa familia. So kwa sasa hivi vile tuliona na daktari, daktari anafanya tu kazi yake, huyu jamaa arudishe vile alikuwa.
Haina haja, haina haja. Haina haja Emmanuel.
Angie, ndivyo tu vile tulielewana.
Emmanuel, ukiona
I think mulinibega hapa, mimi nilikataa hadi Abi alikataa. Nikasema tu ni mwanaume kama mimi, acha tu nichukue hizo aibu zote, acha afunguliwe. So I think hatuwezi negotiate na wewe, tu negotiate na mtu wao mmoja.
Bwana Emmanuel, kabla tuweze kumrudisha katika ile hali, ningependa kwanza yeye mwenyewe akiri aweze kukurudishia bibi yako, ndiposa nikaweze kumrudisha katika ile hali.
Yes, daktari.
Kama unataka msaada wangu Fidel, ningeomba kwanza uelezee Bwana Emmanuel, umuombe msamaha, kisha uweze kumhakikishia kwamba hautawahi tena siku hata moja kurudiana na bibi yake.
Daktari, mimi hakuna msamaha ananiomba, kama anakiri yeye akiri, tukimaliza arudisha yeye vile ilikuwa hapa, hakuna kitu tunaongelea.
Umuelezee kwamba siku hata nyingine hautawahi kukubali kukuwa na bibi yake tena, ndiposa akaweze kuishi na tena ukamhakikishie maisha yake na bibi yake itakuwa ya furaha, hautaingililia tena hiyo boma yake.
Emmanuel, najua nimekosea heshima na kuharibu ndoa yenu jinsi mlivyopendana.
Usiniite.
Mi nilikuwa tu catalyst na si kupenda kwangu. I can now feel the pain kukuwa single father, yet ulikuwa na mpenzi. So mi kitu naweza kuambia ndio huyu leo mchukue mkae na amani, nitawaishi tu amani na love. Na nakupea heshima sana,
Kuja kae hapa, unachoka sana. Ngoja. Kuja kae hapa, unachoka sana. Mama songa kae.
na leo nitamruhusu tu mkae kwa hayo yote, mi nitamruhusu tu akuje tu kwako mkae tu, juu sina otherwise. Na pole sana,
Bye bye.
pole sana, na nimekuja kugundua bibi ya mtu wenyewe ni sumu, na hautainipata tena, hautainipata tena. I just want your forgiveness. I'm just asking for your forgiveness. Naomba tu unisamehe.
Baadaye lakini si sana.
Najua ni mingi sana tumefanya. To an extent tumepigana.
Hiyo
Hata kingine Fidel, ukisema kuwa hutaikupata, ujue daktari anaenda kuweka hii familia kinga.
Naenda kuwapa kinga. Kwa hivyo siku nyingine yenye utajaribu kuingililia katika hiyo familia, hautaweza furahia kwa maisha yako juu chenye itakufanyikia Uta regret, you will even curse the day you were born.
Hai, mimi nataka tu Mimi nataka tu nikae maisha yangu. Sitaki na sitaki. Najua nimefanyia Emmanuel vitu mob sana yenye si poa. Hata mimi nimekaa kugundua si poa. Na kwa familia mam, mimi naomba tu msamaha. Naomba tu msamaha. Mimi ni binadamu na binadamu hukosa. Kuna mwenye ananga kosa. Na kosa ya kwanza si kosa, kurudia kosa. Emmanuel hiyo ndio kosa.
Lakini sio umerudia more than 10 times.
Na sasa nakuuliza, umeomba msamaha, umemwachia huyo bibi yake?
Ndio mam. Si bibi tayari nimemwachia.
Umemwachia? Una hakika?
Mimi nimeomba msamaha. Nina hakika nimemwachia.
Hata akizaa hutamfuata?
Hey, hey, hey.
Tusikilizane. Akizaa hautamfuata?
Watu umejua bado ana damu yangu huyo.
Haujamsamea?
Kusamea na nimemsamea.
Tia kwa damu yako ametoa damu yako wapi? Na damu yako haijamwagika.
Hiyo tutaongelea.
Hakuna cha kuongelelea hivyo. Hiyo familia nikishaitengeneza na niwape kinga, hautakuwa tena unaweza ati husiana na mao ama ati mzungumze kuhusu lolote lile. Kumbuka hiyo ni ndoa ya wenyewe, na utakaporudi hapo ati kusema ni mtoto wako, utakuwa unavunja ile familia na hautapendelea matokeo yenyewe yatakupata. So
Lakini daktari, si mumenitesa ya kutosha. Hata mimi ni binadamu.
Wewe si ulifanyia Emmanuel vibaya.
Natumia
wewe si wewe ndio ulimwanzia kwa kumfanyia hayo.
si nimeomba Emmanuel msamaha na nisamee tu. Yeye ni binadamu wa feel.
Aya, ni wachane na Lynn, achana pia na mtoto.
Na sasa unamwomba msamaha kusamehe na bado unasema ati mimba ya bibi yake ni yako. Sasa hapo utakuwa unasaidika aje?
Yote nimemwachia. Mi yote nimemwachia, sitaki tena.
So akishazaa hutawahi rudi tena hapo kusema ni mtoto wako.
Mi sitaki. Mi sitairudi, mi sitairudi. So long as tu Emmanuel, mi nawaombea tu amani kwa ndoa yenu.
Daktari, unajua ni time ndio naenda, uliza huyu jamaa vile alikuwa na I think
Amani tu ndio ninaweza waombea kwa ndoa yenu. Na hamtai nisikize eti mambo na bibi ya mtu tena. Hapana, sikuwa najua itatokea hivi. I'm going through a lot bana. Mi napitia mingi sana.
Sasa juu already ameshakiri, amesha confess, usahihi amesha kurudishia bibi yako officially.
Mi nawaombea tu amani.
Naweza mrudisha katika hiyo hali yake.
sutulie basi.
Naweza mrudisha katika hiyo hali yenye alikuwa juu chenye nilitaka aongee, umesikia wewe mwenyewe ameweza kukuelezea na ameweza kuconfess, so naweza nikamrudisha katika hiyo hali.
Uliza yeye.
Lakini daktari, okay, ni sawa tu. Ni sawa lakini Emmanuel.
Receive your demons. Bwana Emmanuel, kama uonavyo, nimeweza kumrudisha katika ile hali, na pia hata mimi nimeweza kufurahia juu ameweza kukua, ameweza kukiri. Mtaweza kuishi kama familia, salimianeni, muishi kwa furaha. Bibi yako ndio huyo umeweza kumpata. Nimerudisha furaha katika hiyo familia. Ama sahii unajisikia aje? Sahii uko na familia yako, bibi yako ndo huyu, mtoto ndo huyu, mwingine mtatafuta hata siku mwende mkamvisit shuleni.
Daktari, naona Angie anachekelea akiniangalia juu anajua sasa niko na furaha tele, eh? Kuna furaha mingi sana. Juu niko na wife hapa kando yangu na Abigail na yani niko na familia, ni familia zima yani.
Sahii unajisikia uko sawa?
Niko gangari eh? Niko fiti mbaya eh?
Na mimi kazi yangu ilikuwa kukufanya ukuwe na hiyo furaha. Hiyo ndio kazi yangu sasa. Na venye unaona saa hii pia mi nafurahia.
Yeah. Kabisa daktari.
Juu sahii umeweza kupata familia yako na hiyo ndio cha maana.
Angie, I think mambo iko sambamba.
Yeah, sasa mambo iko sambamba, ni vile naheshimu hapa Madhila, but mambo iko sambamba fans, mambo iko sambamba. So nimwekee tu kinga na familia yako mkae mkae vizuri.
Kabisa, kabisa.
Yeah.
Kujeni hapa ndo niweze kuwapea kinga.
Na daktari huyu atafika aje kwake ama ataendaje kwa familia yake?
Hiyo hatuwezi kujua.
Nitaweza kufanya njia zangu, hata potea atarudi tu kwa kwao, ataweza kufahamu kwao hadi siku yenye ataweza yeye mwenyewe kutaka kuomba, atakuja na ule na mtu wa kwao. Nitawaleta kesho Na mtu wa kwao wakuja wazungumze na Bwana Emmanuel, ndiposa wakishazungumza na yeye wakikubaliana nitaweza kumponya, lakini nitafanya mambo yangu, ataweza kuenda kwao akiwa salama.
Atiende salama.
Ataenda tu na hiyo kujikuna, lakini atafika. Mungu atamlinda njiani.
Afai aende na salama. Salama inafaa inakaa nayo mbali. Yeye aangalie vile anafika.
Mungu atamlinda, ataweza kufika na atakuja kesho. Kumbuka lazima tumfikishe akiwa salama, ndiposa kesho akaweze kukuja na mtu wa kwao, ndiposa mkaweze kunegotiate, ndio mkishakubaliana.
Daktari wakati alikuwa anakuja hapa hakuwa na salama, si ndio? Sasa mwache tu vile alikuja ndiye aende. Tafadhali.
Ningeomba kwanza mpige magoti nikawape kinga.
Yes.
Shikaneni mkono. My dear Heavenly Father, I say thank you for this family. I say thank you for your blessings, my Redeemer. And now I pray for protection, my Father.
Amen.
Be with them, protect them, and guide them. And it is in Jesus' name that I do pray, believing and trusting.
Amen.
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 Amen. Clap for the Lord.
Now you are well. Yeah. Mtu yoyote mwenye atakuja kuwafanyia mambo mabaya itakuwa inawarudia mara 7.
Amen. Irudi hata mara 100.
Yeah. Amenitendea,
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 amenitendea, Emanueli amenitendea, Emanueli amenitendea,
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 amenitendea.
amenitendea, Emanueli amenitendea, Emanueli amenitendea.
Sahii si mambo iko sawa.
Iko fiti. Ama ni aje mam?
Unajisikia leo ndio ile siku.
Ah, iko poa.
Si mambo iko sawa?
Daktari, umenisaidia.
Valentine tunaenda tuendi.
In fact, Angie, kwa kesho nataka nipeleke my blood wife Mombasa, Mombasani eh. Twende tukaogelea hiyo maji na tukule samaki inaitwa ona eh. Yeah, lazima tukule hiyo samaki ona, lazima tukule na yeye. Na tukunywe ile mnazi.
Okay.
Tukiangaliana tukifanya maneno moja matatu huko. Yeah. Yeah.
Emmanuel ako na furaha isiyokuwa na kifani. Amepokea mke wake.
Ndio hiyo sasa.
Naona kijana ameanza safari. Daktari amesema atafika salama.
Atafika salama,
Wewe fika na ubaya, wewe fika na ubaya si salama.
nitafanya mambo yangu, atafika poa na kesho ataweza kukuja na mtu wa familia yake.
Waso, Emmanuel, uko na lipi la kuambia daktari? Kwa kuwa naona unatabasamu yani. Mother in law, unaona aje kazi ya daktari?
Kazi ya daktari ni nzuri. Daktari nimekupigia asante. Emmanuel amepata bibi yake, mtoto wangu ameponya. Asante sana, umetengeneza nyumba yangu. Sasa niko sawa, hata pia mimi niko na furaha. Ubarikiwe.
Amina.
Maana kuna furaha mingi, ubarikiwe. Maana anasema hivyo eh. Ako na furaha.
Hata mimi nimefurahia, nimepata uponyaji na Mungu akubariki sana daktari.
Sasa
Unajua daktari amekusaidia sana, ungepoteza watoto wako na uko na matwins. Ni kweli ulienda scan ukaambiwa uko na matwins ama bado hujaenda?
Nilienda nikaambiwa niko na matwins expecting soon.
Kwa hivyo ni ukweli.
Yeah.
Expecting soon this month.
Yeah.
Daktari amesema
wow.
Tarehe 9.
utajifungua tarehe.
Tarehe 9.
Sasa Angie, leo ni siku yetu.
Ndiye Emmanuel.
Na mimi kwanza nashukuru daktari kabisa. Nilikwambia daktari nikifanikiwa ng'ombe 20 na kuletea hiyo na kupiga tu asanti.
Ndio.
Ng'ombe 20 nakuletea zako. Siku moja utanikumbuka nayo, kuna kijana fulani nilisaidia mahali. Ona hizi ng'ombe ukipiga story uko na wajukuu wako. Unaona hizi mang'ombe nilipewa na mtu tu binafsi. Kitu kama hiyo. So mimi nashukuru kabisa daktari kwa kazi njema umenifanyia tangu tuanze huko from the start. Mungu azidi kukubariki kabisa na Mungu pia abariki Angie, amsaidie mahali yako. Mimi sina mingi ya kusema, lakini nashukuru.
Ukikuja kupatana na mtu mwenye ako na shida kama hiyo yako, mtu mwenye amekuwa anasumbuliwa na magonjwa yenye haponi, mtu mwenye nyota yake imechukuliwa, nenda ukafikirie, nenda ukamwelezea atafute Angie B.
Yes. Mapema nitaleta mapema.
Akishapata Angie B atakuwa amenipata na ataweza kusaidika Ndiposa tukaweze kukua, tusifurahie wengine senye wako kwa shida.
Ndio hiyo. Yes.
Ukipatana na mtu wako kwa shida, muelezee atafute Angie B, ataweza kusaidika.
Hata tungepiga picha moja hivi tuikae hivi daktari. Nimpange kupiga hata picha hivi.
Picha nitawapiga. So guys, mbona vile kumekuwa. Emmanuel ako na furaha, yani mpaka anaona picha. Amesahau kama tuko na mother-in-law hapa.
Oh.
Amesahau, yani furaha imemjaa mpaka amechanganyikiwa. Ila yote amekuwa sawa. Shukrani sana kwa daktari, yani kwa kazi njema ambayo umeifanya.
Karibu.
Umeifanya kwa siku mbili, ameweza kupokea nyumba yake kisha akaweza kupokea mke wake. Mungu akubariki na azidi kukutumia, uzidi kusaidia wengine na wengine zaidi tena zaidi. Na pia huyu msichana pia anaenda kwa chaneli yake, umwombee mema atakapoiendeleza iwe sambamba na kila kitu kiwe sawa.
Ataweza kufanya mambo ya ajabu na watu, na ataweza kukua na followers wengi, likes wengi katika YouTube yake.
Amen.
Mungu ataenda kumfungulia.
Amen.
Tashukuru sana daktari kwa hayo. So Emmanuel, mimi nafurahia nikikuona tu uko na furaha. Uko na furaha, umeridhika ama kuna nimefanywa vibaya?
Haki ni vile tu mother in law ako hapa. Ah, kama niko hapa, wewe ungeona vituko hapa kwa hiyo ofisi yako. Basi sitaki tu. Acha tu nipeane heshima kwanza. Heshima ni kitu ya muhimu kabisa.
Ya, heshima ni kitu ya maana. So guys, mimi nawapenda sana. Mahali popote pale unanitazama kutoka US, UK, Saudi Arabia, Germany, Italy, popote pale, bado kama uko Kenya, tafadhali subscribe katika YouTube channel yangu and don't forget to share my videos. For more videos and for more things that I'll be doing, just subscribe and share. So guys, for now I don't have much to say. I'm only happy because Dr. Rian amemanage kusaidia Emmanuel in 2 days. Kwa heri, tuta follow up kesho tuona ambacho kitakuwa kinaendelea. Nawapenda tena zaidi ya kuwapenda. Emmanuel, safiri vyema na familia yako, mfike vyema, mtengeneze maisha na mkue vizuri. Mimi mkizaa watoto naidi nitalete nguo za mtoto. Si ya mtoto, za watoto.
Yeah.
Haya, kwa herini guys.
Asante.